Na hela nilikuwa naitarajia nitaipokea leo. Yaani amenifelisha, ameniambia kesho.
Lecho unasemaje? Lecho unasema kesho. Yaani kesho uzee kesho. Sikiliza. Unaona hapa kuna damu. Ile panga tayari lishaua mtu. Usitaki kesi na watu, nitakupoteza.
Kaka, nishakwambia hela yako nitakupa.
Sikia, nige changu. Moja, nige changu.
Uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa.
Bwana Shemu, mimi nimekuita. Kiukweli mdogo wako ambaye ni mke wangu, kiufupi tu mimi simuelewi. Kwanza amebadilika. Yaani amekuwa sio yule kabisa ambaye ni mwanamke nilimleta mara ya kwanza.
Mdogo wangu kabisa.
Mimi nimeona shemeji nikuite kabla sijachukua maamuzi magumu. Ikaje nikaonekana mimi nimefungwa, nimefanyaje? Umeona? Yaani kiufupi mdogo wako amebadilika. Si haambiliki sasa hivi, anajiamulia tu mwenyewe kuondoka. Unaona? Sio kawaida kabisa kwenye ndoa. Yaani mtu anaamua tu kutoka anaenda, hata hakuagi au anakuambia tu mimi naondoka. Ukubali usikatae, yeye anaenda. Alafu pili ni mtu wa kuchati. Yaani muda wote anakuwa anachati simu, usiku anajibu message, ukimuuliza ni nini, simu yake iko password. Ukimuuliza unachati na nani? Rafiki yangu. Saa 7 usiku kweli? Shangaa tu mtu kashageuka ukutani anacheka. Umeona? Sasa we kama dada mtu, nimeona nikuite shemeji. Jaribu uzungumze naye. Wewe shemeji, najua kabisa umeingia kwenye ndoa kabla yake. Kabla sijaenda kwa wazazi, nimeona nianze na wewe. Umshauri mdogo wako, umshauri jinsi ya kuishi na mwanaume, jinsi ya kujenga familia. Anavyofanya sio vizuri.
Sema
Mimi moja.
kakaangu, nina hela kidogo tu mimi nakupa. Ninakupa na
Emlete hiyo hela tuone. 5,000. Kwenye 15,000 unanipa 5,000. Yaani mimi nilikupa 15,000 unanipa 5,000.
nitakwambia.
Sikiliza mlete. Sasa sikiliza, nakupiga fine. Kesho nataka 10,000. Hii ni ya usumbufu wa kuja leo. Kesho 15,000. Useme ah, ulipokuwa unachukua mbona ulikuwa unacheka cheka? Sasa hivi unalia eh. Sikiliza. Ah. Kesho 15,000 cash. Cash. Au unataka wewe nini wewe?
Riziki ni mafungu, najua anayegawanya ni Mungu. Lililopewa ni gumu, najua siliwezi peke.
Sio leo na kesho navunja ndoa, si nini, naanza kutafuta mwanamke au yeye mwenyewe anakuwa mtaani, sio vizuri tena. Ndio hivyo shemeji yangu, mimi nimekuita kwa jambo hilo.
Sio, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana. Pole sana kwa changamoto unazopitia.
Asante.
Najua kama mwanaume hizo changamoto ni ngumu kuzivumilia. Lakini nikupe pole Shem, sababu kwenye ndoa kuna mambo mengi.
Oh.
Hizo ndio changamoto za ndoa, inabidi uvumilie. Lakini kikubwa nitaongea naye, nitamshauri. Najua kwa kuwa mimi ni mkubwa atanielewa.
Mimi naamini kabisa nimekuita wewe, atakuelewa tu na atakwambia kuna moja mbili tatu, lakini mwelekeze tu ataelewa. Mimi naamini ni binadamu.
Sasa na shida gani? Mimi hajawahi kuniambia. Na nimezungumza naye mambo mengi.
Kwa hili hapa kama ukikaa naye atakwambia.
Haina shida Shem, mimi nitaongea naye.
Basi sawa, sasa hivi yupo ndani humo, yupo ndani huko jikoni anaandaa.
Nitamuita. Ngoja nimwage
We nenda tu kule kapige naye story kamwage.
Maana nimekuja na haraka, nitapanga siku nyingine ili nipate muda wa kuzungumza naye.
Shem naye bana. Kuna vitu nimeandaa kwa ajili yako.
Si unajua tena.
We nenda tu kule mkaongeongee huko, mpeane mambo yenu, utaka naye siku nyingine.
Hamna, nimekuja tu mara moja na wahi. Siku ya kutembea nitapanga, nitakuja.
Haya poa.
Haya.
Haya fresh.
Haya.
Kila lenye mwanzo lina mwisho, Punguza masikitiko, unempenda ndiye anakutesa. Achana na mapenzi yanatesa sana. Uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa.
Hello. Kishafika hapa mashineni hapa. Shika kidogo, kuna nyumba mbili. Ya kwanza iacha ya pili, mkono wa kushoto. Chumba cha kwanza fika nigongea afu nitatoka.
Riziki ni mafungu, najua anayegawa ni Mungu. Nililopewa ni gumu, najua siliwezi peke yangu. Au la kwangu lichelewa, ndo maana nilijichanganya. Najua ni ngumu kunielewa, mwenzenu nilijichanganya. Nimefanya makosa minatambua, shida nyingi njano zilisumbua. Au ndo fungu la kukosa nilipangiwa, nyingi njaa zilisumbua. Akili naichoresha tatu, presha imepanda iko juu. Yani nimechoka sana, nasubiri huru ya aliye juu. Kuna maisha mengine, kuna maisha mengine. Najua nimeshakosea, makosa nimeshatambua. Nitarekebisha. Binadamu twajifunza kwa kukosea, si mnajua tujatimia. Sijang'oa mizizi nimekata shina. Ningesoma nyakati za upepo mwanzoni, labda singefanya. Imeniponza shiringi, shiringi imeponza mimi. Kafara lofanya so ushindi, mapenzi yamemponza mimi. Akili naichoresha tatu, presha imepanda iko.
Kwa masiala mwanangu.
Masiala tena wewe naye. Siala mimi nakupa mchongo eti masiala.
Mwanangu, hiyo ni ndoa ya mtu ujue.
Ndoa ndio. Ndio hivyo.
Yaani mke wangu unamfumana jamaa kivipi babu? Yaani unanipigia simu nataka hela tu ya kula.
Kivipi tena?
Wasikia?
Ya kula?
Kama una shida na hela unanipigia unaniambia bana shida na hela, Dula njoo nipe hela nakupa, sio kuja kuniambia habari ya ndoa yangu.
Ah, imekuwa hayo tena.
Oa, hebu nigee hela yangu babu.
Yaani mimi
Na siku zote sikiliza, unanipaga habari lakini sitaki habari ya kuingilia kwenye familia yangu. Unasikia wewe? Oa mtu baki. Unaamudu wengine, mi Dula.
Ah, poa poa.
Oa nigee hela yangu kwanza.
Sio mbaya bana.
Nigee hela yangu hapo.
We nikwambie utakuwa unahudumia mafuta, wenzio wanahudumia kusuka. Nitakwambia kesho udugu.
Mwanangu, mimi nachotaka babu nifahamu mke wangu nani anatembea naye, umemfuma wapi?
Uhakika, uhakika, uhakika.
Nianze kulichunguza ili swala.
Nishakwambia kesho. Kama hutaki basi. Sasa mimi nishakwambia leo sijisikii vizuri, sasa uelewi nini sasa hapa?
Kwa kesho babu.
Shika sasa.
Muda gani?
Hapa mida fulani tu mimi nitakucheki sio mbaya.
Utanipigia wewe.
Mimi nitakucheki mimi mwenyewe.
Basi poa mwanangu, hamna shida.
Uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa, uchungu wa ndoa, Kosa langu nini?
Nataka unisaidie uende kumwambia kakaangu kwamba akamwambia wazazi wangu nimeshaolewa.
Jamani, umeolewa?
Eh, na hapo ndo kwangu.
Hata kuniambia hamna.
Ndio nimekuita sasa nikwambie.
Ungeniambia hata ningekusindikiza.
Nikutume ndio hivyo tu, ilikuwa ghafla ghafla.
Ah.
Eh.
Aya, poa. Mimi nitamwambia afikishe taarifa hizo ulizoniambia.
Eh, ndio hivyo.
Aya, poa.
Riziki ni mafungu, najua nayegawa ni Mungu. Nililopewa ni gumu, najua siliwezi peke yangu. Au la kwangu lichelewa, ndo maana nilijichanganya. Najua ni ngumu kunielewa, mwenzenu nilijichanganya. Nimefanya makosa minatambua, shida nyingi njano zilisumbua. Au ndo fungu la kukosa nilipangiwa, nyingi njaa zilisumbua. Akili naichoresha tatu.
Hey, baby, leo tena nje.
Unajua baby ni nini? Leo mimi bana nimepulizia dawa ya umbu. Kwa Ndio my dear.
Dawa ya mbu? Ndio inakuzuia usiniingize ndani.
Kweli wife wangu, unajua jinsi hapo ulipo na kupigia dawa za kaumwa hata malaria kali.
Au kuna mwanamke humo ndani? Niambie kama kuna mwanamke.
Sasa mwanamke gani wakati wewe ndio nakutegemea? Hakuna mwingine zaidi yako.
We niambie kama kuna mwanamke, mimi niondoke zangu.
Sina mwingine zaidi yako my dear. Nielewe, nimepulizia dawa ya umbu ndani.
Hapana.
Kuna mtu mwingine.
We niambie kama una mwanamke mwingine, mimi nikuachie nafasi.
Hapana, nakutegemea wewe, sasa nani mwingine zaidi yako? Katika dunia hii nimekuchagua wewe. Na tumaini langu lote nimeliweka juu yako my dear. Kuwa na amani. Nakupenda. Sawa.
Sawa.
Kuwa na uhuru, sina mtu mwingine. Sawa.
Kuna time nina feeling kuwa nawe, natamani kukuona mpenzi, mpenzi wangu, natamani kusikia sauti yako ukiongea wewe na mimi. Kuna time nina feeling kuwa nawe, natamani kukuona mpenzi, mpenzi wangu, natamani kusikia sauti yako ukiongea wewe na mimi.
Elia, Elia.